Kwenye laini hapa naungana na Kamanda GEOFF Lea. Kamanda, habari za asubuhi? Uko sawa sawa kamanda?
Crown Media Mikocheni.
Bwana, sisi tuko vizuri sana. Kamanda, pasi na shaka umefika hapo, ilikuwa ni siku ya juzi jana mkiwa mna randa randa na kuzungumza pia na wachezaji wa Simba, umekwenda kwenye training ya mazoezi ya Simba. Leo tumeamka, tunataka tufahamu kuanzia juzi jana mpaka kufika leo, hali ni shwari huko Afrika Kusini, Durban hapo, si ndio?
Ya, hali ni shwari. Jana nimepata kuhudhuria na kushuhudia mazoezi kwa maana ya ile training session.
Ndio. Ndio.
Na nilipita pia asubuhi kidogo tu kama muda wa dakika 3 au 2 kwenye session ya darasani, manake mazoezi huwa yanaanzia darasani ambako wachezaji wanafafanuliwa kwamba training session ile physical kabisa jioni itakuwa na vitu gani, wanaelekezwa, kila kocha anakuwa na kipande chake.
Ndio.
Lakini jioni ile ndio tulishuhudia training session yote ya saa nzima kwa urefu.
Ndio.
Lakini nimeinteract pia na baadhi ya wachezaji, nimezungumza na Mohamed Hussein Tshabalala, nimezungumza na Steven Desse Mukwala, na hali ya kambi iko vizuri, hakuna mchezaji yoyote mwenye injury. Wachezaji wote ambao wameambatana na timu hapa Afrika Kusini wote wako sawa sawa, mpaka hata Che Malone Fondoh ambaye awali tuliambiwa kwamba ameumia, lakini yuko fiti na amehudhuria na kufanya mazoezi kikamilifu na wenzie, japo sina hakika sana kama atakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu hana ile match fitness kwa siku za karibuni, lakini hali yake ni shwari na hakuna mchezaji yoyote ambaye ana dosari ya aina yoyote ile kwa jinsi ambavyo tulishuhudia mazoezi hapo jana.
Ndio. Ndio. Okay, sawa. Kamanda, sisi tuko mbali, wewe upo field huko, kwa maana eneo la tukio. Ukimtazama mchezaji mmoja mmoja wa Simba kuelekea mechi huu, mentality yao ipoje kuutaka huu mchezo, upo kwa kiwango gani? Karibu.
Mkali wa Dimba, mimi nimesafiri na hizi timu Simba, Yanga, timu ya taifa kwa muda mrefu mara kadhaa, na nimeweza kustudy ama kuobserve vitu vingi, na moja kati ya vitu ambavyo naweza kusema kwamba vimebadilika kwa siku za hivi karibuni ni experience ile ya wachezaji na jinsi ambavyo wanauelekea mchezo kama huu.
Ndio. Ndio.
Zamani kuna ile hali ilikuwa kwamba mnakwenda kukamilisha ratiba tu, lakini mnajua kwamba huu mchezo bwana, sisi hatuna chetu.
Ndio.
Hata ukiangalia mood za wachezaji unaona kabisa kwamba bwana, hawa ni watu ambao wanakwenda tu kucheza mechi. Lakini kitu ambacho nimeshuhudia kimebadilika kwa siku za hivi karibuni, hasa katika safari hii ambayo mimi nimekuwa sehemu, ni confidence ya wachezaji, relaxation ya wachezaji. Wachezaji wamerelax kwa maana ya ile faida unaiona ya mtu kama Mohamed Hussein ama Shomari Kapombe ya kuwa na uzoefu wa kucheza mechi mbalimbali kubwa za mashindano ya CAF. Kwa hiyo hiki kitu hawa wachezaji wenye uzoefu wamewaambukiza wenzao, na unaona kuna ile professional attitude, kila mtu ana confidence na kila mtu ana imani kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea. Hiyo ni hali ambayo naweza kusema imebadilika sana, na ni matokeo ya maandalizi, ni matokeo ya uzoefu, lakini pia ni matokeo ya ubora wa benchi la ufundi ambalo tulizungumza hapo awali.
Ndio.
Of course wamepita makocha wengi sana, Paul Mkai, lakini kwa nilichokishuhudia jana na nilichozungumza na baadhi ya wachezaji na hata baadhi ya viongozi, wengi wanakiri kwamba Fadlu Davids ni kocha bora sana, na unaweza ukashangazwa na kauli yangu, lakini mimi I believe kwa muda mrefu, kwa kipindi labda hata cha miaka 10 iliyopita, Fadlu Davids anaweza kuwa ndio kocha bora in terms of mbinu za ufundishaji, mbinu anazotumia, teknolojia anayokuwa na apply, lakini pia jinsi ambavyo anawapa hata room makocha wenzie kuwaelekeza kitu fulani husika wachezaji.
Ndio. Ndio.
Of course kuna makocha wengi wamepita, huwezi kusema kauli hiyo conclusive kwa mtu mmoja.
Ndio.
Kila kocha anakuwa na mbinu zake, kila kocha ana mafanikio yake, kila kocha ana bahati yake, lakini kuna makocha wengine unakuta alikuwa bora lakini hakuachieve kitu chochote au alikaa kwa muda mfupi sana. Unakuta kuna kocha mwingine labda alifanya vizuri zaidi kwenye mechi za dabi, alikuwa anazidominate, mtu kama Sven van der Broek. Lakini kwa mtu ambaye naweza kusema kwamba amekuwa na balance sahihi ya kile anachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi na application yake ama matokeo yake uwanjani, I can proudly say kwamba Fadlu Davids ni kocha bora ambaye Simba wamekuwa naye kwa kipindi labda cha miaka 10 iliyopita.
Na kamanda, unaweza kukiri kwamba hii ndio Simba bora kuliko Simba katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni?
Tunaposema miaka 10 ya hivi karibuni, maana yake tunarudi mpaka mwaka 2015, kwa sababu hapa tuko 2025.
Ndio.
Of course, kwa mfano kuna wakati Simba imewahi kuwa na safu bora sana ya ushambuliaji.
Ndio.
Unazungumza John Bocco, unazungumza Meddie Kagere, unazungumza Chris Kope Mugalu, amewahi kuwepo Emmanuel Okwi. Ukiangalia safu ya ushambuliaji sasa hivi inawezekana ikawa iko level ya chini kidogo kuliko safu hizo za ushambuliaji zilizopita, lakini unapozungumzia ile team spirit, kwa maana ya jinsi ambavyo timu inachangamana na kuapproach mchezo wa kimataifa kama huu, unaweza kudiriki kusema yes, as a team, kama team, kama kundi, hii inaweza kuwa Simba bora katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Yeah. Na unakiri kabisa kwamba Fadlu Davids ni bora mbele ya Sven van der Broek, mbele ya Uchebe Patrick Aussems, kina Pierre Regente na wengine wengi ambao wamepita hivi karibuni, kina Pablo Franco, kina Didier Gomes.
Yeah, unajua kila kocha anakuwa ana upekee wake. Kwa mfano Patrick Aussems alikuwa ni kocha ambaye anapenda free flowing football, eneo la defense lilikuwa sio bora sana chini yake.
Ndio.
Alikuwa anapenda timu imiliki mpira zaidi, tengeneze nafasi, shambulie. Ukimwangalia Sven van der Broek ambaye naye pia niliwahi kuwa karibu naye, kuzungumza naye mawili matatu, naye alikuwa ni kocha bora sana hasa kwenye eneo la mbinu na jinsi ambavyo anawaelekeza wachezaji kwa kile ambacho anakitaka kitokee. Lakini utagundua kwamba chini ya Fadlu Davids Simba imekuwa ina balance sahihi ya jinsi ambavyo wanashambulia na jinsi ambavyo wanazuia.
Ndio.
Kwa hivyo tofauti ambayo naweza nikaisema ama nimeiobserve ambayo kwangu mimi inanifanya niseme kwamba Fadlu ni bora slightly kuliko hao wengine ni kwamba timu yake ina hiyo balance sahihi kwenye eneo la kushambulia, magoli yanafungwa, kwenye eneo la kuzuia pia wanafanya vizuri, na inawezekana eneo la kushambulia likawa haliko katika ubora kama wakati niliokutajia, wakati wa kina Mugalu, wakati wa kina Bocco, wakati wa kina Okwi, Kagere, fine.
Ndio.
Lakini ukizungumza balance sahihi ya timu kwamba bwana, hii timu magoli yanapatikana, hii timu inatengeneza nafasi, lakini hii timu pia ina solidity fulani kwenye eneo la ulinzi. Fadlu Davids ameipa Simba balance sahihi ambayo haikuwepo wakati wa makocha wengine ambao ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna eneo fulani labda ambalo limekuwa bora kuliko eneo lingine.
Okay. Kamanda, ikiwa tunamalizia malizia tu, Simba ukiangalia katika miaka 5 ya hivi karibuni wamefika huko Afrika Kusini, wamecheza na Kaizer Chiefs, wamecheza na Orlando Pirates na matokeo hayakuwa mazuri kwa mnyama Simba. Safari hii wanacheza na wapinzani wao Stellenbosch. Pengine katika hali tu ya kawaida, viongozi, wachezaji kwa ujumla wake wamepata funzo gani? Nawe kama Geoff Lea unawapa tahadhari gani Simba kuelekea mchezo wa Jumapili?
Unajua Mkai, kuna kitu kimoja ambacho nadhani tunaweza kuwa tunakijua kwa undani ama labda hatukijui. Sisi mara nyingi huwa tunaangalia mechi inapochezwa uwanjani.
Okay.
Pale mechi inachezwa uwanjani, timu imeshinda, timu imefungwa, hivyo. Lakini nyuma ya pazia huku huwa kuna vitu vingi sana huwa vinatokea. Na ukizungumza na viongozi wanakiri kabisa kwamba katika safari previous ambazo wamewahi kusafiri, whether ile wakati dhidi ya Orlando Pirates, dhidi ya Kaizer Chiefs, of course sawa, kulikuwa na hiyo element ya kuzidiwa ubora, japo haikuwa kwa tofauti kubwa, kwa sababu utakumbuka Pirates wameshinda hapa 1-0, wakashinda kwa penalty.
Yes.
Simba alishinda 1-0 kule.
Yeah.
Kaizer Chiefs alishinda hapa 4-0, Simba akashinda 3 kule.
4 3-0.
Lakini kuna eneo ambalo timu ilikuwa labda haipati support sahihi, jinsi ambavyo kambi ilikuwa inalindwa, jinsi ambavyo wachezaji walikuwa labda wanapewa aina fulani ya uhuru hivi na vile. Kwa hivyo unagundua kwamba katika safari hii ambayo wamekuja kucheza na Stellenbosch, ambayo pamoja na kwamba sio timu bora sana kama ambavyo Kaizer Chiefs na Orlando walivyokuwa, lakini kwa wakati huu Stellenbosch ni timu bora sana hapa Afrika Kusini. Kwa hiyo unapata ile picha ya uzoefu na faida ya kwamba tumewahi kwenda sehemu fulani na tukateleza pale, tumewahi kupita njia fulani na tukajikwaa pale.
Okay.
Kwa hiyo safari hii hatuwezi kurudia kosa lile lile. Kwa hivyo unaweza ukajiandaa vizuri sana kwenye training sessions, lakini kambi yako ukaruhusu baadhi ya watu labda wapinzani kuja na kuspy na kuona Loopholes fulani ambazo zinaweza kutumika kwa faida yao. Hicho ni kitu, huo ni mwanya ambao viongozi wa Simba wameuziba kwa hii safari ambayo wamekuja kucheza na Stellenbosch. Kambi imekuwa guarded, inalindwa vizuri, hakuna kitu chochote ambacho kimetokea kwa maana ya viongozi wa Stellenbosch ama kutuma mtu wa aina yoyote ile kuja kupeleleza na kufuatilia kile ambacho kinaweza kuwa kimetokea. Hata training sessions zilizopita utasikia viongozi wanakwambia kwamba kulikuwa labda na hali fulani ya kujiachia. Baadhi hata ya viongozi wapinzani unaweza kukuta kwamba mtu yuko jukwaani labda ametumwa, hajulikani kama yuko pale. Hata baadhi ya ndugu zetu wa Kitanzania ambao baadhi inawezekana wanaweza kuwa wakitumika na wapinzani kutafuta tu loopholes. Kwa hiyo huo ni mwanya ambao umezibwa kwa kiasi kikubwa safari hii, na ndio maana nikakwambia kwamba kuna mazingira makubwa sana ya faida ya uzoefu wa kupita kwenye hatua kama hii.
Okay. Na katika moja ya tukio kubwa sana ambalo Simba walifanya kwenye mechi ya Orlando Pirates, waliwasha moto katikati ya uwanja. Pengine hizo story zinazungumzwa zungumzwa, maana yake inawezekana wakaishi katika hali hiyo kwamba mnyama ana tabia ya kuwasha moto katikati ya uwanja.
Yeah, unajua Mkai, mimi ni shabiki wa Orlando Pirates.
Naam. Ndio.
Nadhani hilo ni jambo ambalo kila mtu anajua, na nitakuwa mkweli kwako. Kwa hapa Afrika Kusini, moja kati ya timu ambazo
Na shabiki wa Simba pia, na shabiki wa Simba pia. Weka wazi hilo jambo likae vizuri.
lakini naweza kusema mapenzi yangu kwa Pirates ni makubwa kuliko Simba.
Wewe ni shabiki wa Pirates na Simba pia.
Japo mapenzi huwezi kuyapima kama unapopima uzito
Weka hivyo.
Kuna timu tatu, Pirates, Simba na Manchester United.
kwenye mizani. Sasa moja kati ya timu ambazo zinaamini mno katika masuala ya ushirikina ni Orlando Pirates.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile walikuwa wanafanya mind games baada ya wao pia kupeleleza na kuambiwa kwamba bwana, hawa jamaa huwa ni mafundi sana wa hicho kitu. Kwa hiyo hebu
Kamanda, unachotaka kuwaambia wasikilizaji wetu ni kwamba katika mechi ile walikutana mabingwa wa ulozi, sio?
Kama namsikiliza.
siwezi kusema hilo kwa upande wa Simba kwa sababu timu
Sasa huwezi kusema upande wa Simba na Simba ndo waliwasha moto kaka. Vipi tena?
si ndio nakwambia waliwasha moto baada ya kuwa pia wameambiwa kwamba bwana, hawa watu huwa wanafanya hivyo.
Sasa hiyo achana na hiyo habari ya kuambiwa, kwa sababu hiyo habari ya kuambiwa watu hawakuisikia wakati wanaambiwa.
Kwa hiyo jaribuni kufanya kitu ambacho kita
Watu walichokiona ni moto uliwashwa katikati ya kiwanja, na hiyo ni
Naam.
of course huko kwenye hicho na huko sahihi.
ishara ya ulozi. Sasa wewe unachotuambia kwamba Pirates ni miongoni mwa timu ambazo zinaroga
Huko sahihi.
Ulozi kweli kweli.
sana, na haya nimemsikia pia Teko Modise ambaye amewahi kucheza kwenye timu hiyo akisema mwalimu anayeondoka inawezekana pia ni kwa sababu hizo shughuli za ulozi.
Naam.
Kwa hiyo siku ile walikutana mabingwa wa ulozi. Tuendelee hapo.
Kwa sababu walifanya hicho kitu na of course lengo lilikuwa hilo. Yeah, unaweza ukaclaim hilo, lakini hawa ndugu zangu wa Pirates hizo imani
Basi endelea kaka.
Naam.
wanazo sana, wala sio jambo ambalo wanafanya kwa kificho, wanafanya wazi na wanakwambia kabisa kwamba hizi ni imani zetu sisi wa Afrika, kwa
Naam.
Okay.
hiyo huwezi kuambia kitu. Kwa hiyo
Kamanda yes. Kamanda Jeffrey. Ulikuwa unamalizia unasema kwa hiyo
kwa hiyo Simba walifanya vile, wao wanakwambia ilikuwa ni mind games baada ya kupeleleza na kuambiwa kwamba bwana, jamaa kwa sababu wanafanya hivi, hebu na sisi tufanye kitu kujaribu kuwaoccupy akili zao ili wasione kwamba wanafanya hivi vitu peke yao.
basi
Lakini kwa hiyo yaliyotokea yalitokea, ila kikubwa ndio hicho kwamba viongozi wameiguard kambi vizuri na hizo stories za ulozi hazipo wala hazizungumzwi tena.
basi hilo tuliache, tuhitimishe. Kama kuna jambo sijakuuliza unaweza kuhitimisha hapa Jeffrey.
Ya kikubwa ambacho labda kinaweza kuwa kinanipa hofu leo, hapa Durban mvua imekuwa inanyesha kubwa kuanzia asubuhi, na hofu yangu tu ni kwamba hii hali inaweza ikawasumbua kiasi fulani Simba kama hali hii itaendelea mpaka siku ya mechi, kwa sababu kama unavyofahamu hali ya hewa ya Dar es Salaam, even though mechi ya mwisho juzi hapo dhidi ya Al Masry ilichezwa wakati mvua ikiwa inanyesha, lakini sio hali ambayo sisi wa Tanzania tumeizoea na inaweza ikawapa slight advantage Stellenbosch.
Ndio.
Kwa hivyo ni maombi yetu kwamba hizi mvua labda zitakata leo, kesho jua litatoka na mpaka Jumapili hali itakuwa shwari kwa faida ya ndugu zetu wa Tanzania Simba ambao wako hapa kuisaka fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho.
Lakini kamanda,
Zaidi ya hapo tunategemea convoy kubwa sana ya Watanzania, wengine wanatoka Tanzania, wengine wanatoka Msumbiji, Wengine wanatoka maeneo tofauti tofauti ya hapa Afrika Kusini ikiwemo ya Johannesburg wanakuja.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea angalau watu kati ya 200 mpaka 500 ambao watakuwa wanaishangilia Simba uwanjani siku ya mechi.
Kamanda, kabla hujaondoka,
Naam.
kwanza sijamsikia Juma. Yupo kweli?
Kuna hafla inakwenda kufanyika Johannesburg leo hii, na hii nawapa exclusive.
Yeah.
Nadhani inahusiana na haya mambo ya mdhamini wa jezi.
Aha.
Kwa hiyo imebidi tugawane kwamba yeye atakwenda Johannesburg na viongozi na mimi nitabaki hapa kambini.
Okay, mmesplit kidogo. Okay.
Yeah, kwa maana yes.
Sasa nilikuwa nataka kusema jana kama nilikusikia sawa sawa wakati unatoa taarifa ya hali ya hewa ya hapo na utofauti wake na Johannesburg, ni kwamba Johannesburg ni eneo ambalo lina baridi sana na nini, lakini hapo ni eneo ambalo lina joto kama la Dar es Salaam. Hali ya mvua of course, hata Dar es Salaam mvua bado inanyesha mpaka leo. Wewe haupo huku, lakini mvua haijaacha kunyesha, inanyesha. Sasa kama hali ya hewa ni ile ile inayofanana na Dar es Salaam, swala la mvua, hata Simba wametoka hapo wamecheza kwenye mvua, mimi sifikiri kwamba kama inaweza kuja kuwa ni kikwazo kikubwa sana, kwa sababu kama hali za hewa za msingi zinalingana, hata inaponyesha mvua sidhani kama kutakuwa na tofauti kubwa sana. Nafikiri itakuwa vile vile kama Dar es Salaam au Zanzibar ambako maeneo yote Simba walicheza na mvua ikinyesha.
Nakubaliana na wewe, na ndio maana nikirudia kwenye maneno yale yale niliyosema, nilisema kwamba hali hiyo inaweza ikawasumbua kidogo, sio sana, kwa sababu hata nyumbani kwa wakati huu tulioko kumekuwa na hiyo hali. Lakini sasa unajua tofauti ya hapa Afrika Kusini na Tanzania, nadhani umewahi kufuatilia hata masuala ya jiografia.
Ndio.
Kwa mfano
Mimi sijawahi kufuatilia tu, mimi nimesoma jiografia kaka, sio kufuatilia.
wakiwa wanazungumzia hali ya hewa iliyoko kwa mfano kwenye ziwa Victoria, kwamba ziwa Victoria lina hali ya hewa yake ambayo inaweza ikabadilika from one extreme to another extreme
Ndio.
No.
kwa muda mfupi. South Africa pako hivyo pia, yani hali ya hewa inabadilika ghafla. Kwa hiyo hii hali ya mvua sawa ni mvua, lakini tofauti kidogo na Dar es Salaam ni kwamba hapa hapa hali inaweza ikabadilika ghafla, tofauti na ambavyo sisi tumezoea kwamba mvua inaweza ikawa inanyesha, lakini kuna hali fulani ya ujoto joto.
Yeah.
Kwa hivyo hicho mimi ndio kitu ambacho kinanipa hofu, lakini pia faida ni kwamba jana wakati mazoezi yanafanyika kulikuwa na hali fulani ya ubaridi pale uwanjani, lakini pia mvua ilinyesha. Kwa hiyo ni pale wakati wa uwanja, wakati wa mazoezi. Kwa hiyo ni hali ambayo naamini haiwezi kuwasumbua sana, na nakubaliana na wewe kwa hicho ulichosema.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.